Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Helen mwanangu, yaani hapa nahisi kuchanganyikiwa, yaani kichwa kimevurugika. Kumbuka haya ni maagano.
Mama, sasa ukichanganyikiwa wewe, mimi nitafanyaje?
Alafu na wewe mwanangu, yaani ulishindwa hata kumbebea mimba muda wote huu mloishi.
Mama, nishafanya sana, yaani nimejitegesha kwenye siku zangu ambazo najua kabisa lazima nibebe mimba, lakini nashangaa mama, sibebi. Sasa sielewi tatizo ni nini.
Hii sasa kazi ngumu, hii kazi nzito. Ukisikia nyama ngumu hailiki ndio hii. Kinachoniumiza kichwa mwanangu ni haya makubaliano tuliojiwekea. Maagano ni magumu, alafu ni magumu kuyavunja.
Mama, mtu pekee uliyebaki wa kunisaidia ni wewe, na wewe ndo unatakiwa unisaidie ili mimi niweze kuachana naye. Sasa unavyoanza kulalamika wewe, mimi nifanyeje?
Ah, Pamela, hakuna kitu ambacho kimenifedhehesha kama tukio nililoliona leo. Yaani hapa nilipo moyo wangu unavuja damu, Pamela.
Hivi wewe unawaza nini? Ulitegemea mi naweza nikatoka na wewe?
Sawa, mimi ni mwanaume na nina hisia, japokuwa kuanzia sasa nazikemea hisia zangu zipeperuke mithili ya majani ya maembe yanayopeperushwa na upepo mkali nyikani.
Na sio hivyo tu, bosi kasema nikwambie ulichokiona pale kibaki vile vile, kiishie pale pale, ukiropoka tu una kazi.
Mdomo wangu kuanzia sasa na ushona. Mimi nitakuwa busy kufocus maisha yangu. Nitahakikisha majukumu yangu ya kuweka nyumba hii ikiwa salama na amani.
Ila we sikuwezi, mwanaume una mbwembwe wewe.
Sawa mwanangu, ila zipo njia nyingi za kumtuliza mwanaume anayetafuta toto kwa muda mrefu, kila siku bila kumpata.
Hapo naona utanisaidia sasa. Haya, niambie, Ni njia gani hiyo?
Chepuka mwanangu, nenda nje ya ndoa, tafuta mwanaume huko akubebeshe mimba, kisha rudi kwa mumeo. Kitanda hakizai haramu mwanangu.
Mama, nishafanya sana hiyo mbinu unayosema wewe, na sijachepuka kwa mwanaume mmoja, nimechepuka kwa wanaume wengi tena tofauti tofauti, lakini mama, hamna kitu.
Hii sasa kazi ngumu jamani. Mwanangu, unajua miaka 2 kuishi kwenye ndoa bila kupata mtoto. Hey, hapo lazima maneno yatakuwa mengi, kuanzia mtaani, kwa majirani, huku kwa ndugu ndo usiseme.
Tena sana sana tu. Lakini mama, nitafanyaje sasa? Kwa mila zetu za Afrika, mtoto wa kike usipokuwa na mtoto unaonekana una matatizo.
Aha.
Shobi, hivi unanichukuliaje? Unaniona mimi kama mtoto nisiyekuwa na majukumu au ni vipi? Hiki nini? Mimi nilijua unapiga simu unaniambia kwamba umepata hela, nikajua unaleta mzigo wa maana. Ndo nini hiki? Hebu niangalie, nafanana na hii hela? Vitu vingine mtaka tuongee tuonekane tunadharau. Nini hiki?
Hivi Dranas, unajua mimi nimepambana kiasi gani ili nipate hizo hela ili nije nikutunze wewe? Hmm? Hebu wakati mwingine jaribu kuwa unafikiria kabla ya kuzungumza hayo maneno yako, maana unaongea maneno ya kuumiza Dranas.
Tatizo lako wewe hupendi kuambia ukweli. Usiambie ukweli umekuwa nani wewe? Usinitumbulie macho namna hiyo, usiambie ukweli umekuwa nani wewe? Sasa ulitaka niseme vipi wakati huo ndio ukweli wenyewe? Nizungumze nini? Hii ndio hela kumletea mtu? Hebu vaa kiatu changu. Uwe wewe ndio umeomba hela alafu unaletewa hii. Unajisikiaje?
Sawa Dranas, mimi nimekuelewa. Pia naomba unisamehe baby, sitarudia tena kukuudhi, sawa? Tajitahidi nifanye uwe na furaha. Alafu baby, twende tukapumzike, maana nimekumisi.
Eh? Hivi unaona kama mimi mtoto, si ndio? Kwa hela hii ndo kapumzike na mimi? Wewe unaota wewe. Hata kisi upate nakwambia. Kwanza nafanya makosa hata kuzungumza na wewe. Nazungumza na wewe kwa hela hii. Hii.
Usinifanyie hivyo basi Dranas. Na mimi pia ni binadamu na moyo. Unachonifanyia mimi naumia. Najitahidi sana kupambana ili nikupe hizo pesa. Nishukuru basi hata kidogo. Nafanya yote yako sababu nakupenda baby. Please nifanyie hivyo bwana.
Mara tulipofika pale tulikuwa tumechoka sana, na wale jamaa walikuwa tayari wameshaondoka, kwa hiyo ikatulazimu tulale pale. Yaani kiufupi tulikereka sana, walitukwaza mno.
Da, se. Hawa washikaji basi walizingua sana.
Maana mmepoteza tu nauli za bure.
Ah. Okay, shap. Naweza kupata maji?
Pamela, emletee maji mgeni.
Karibu.
Shem, naona kuna mifugo imenawili nawili hivi. Mambo sio mabaya kabisa.
Saa hapo vipi? Na vipi kuhusu kujitafuta hapa na pale, ulishapata kazi?
Mimi sitaki kazi kwa sasa. Kazi gani? Shem, sikia. Huyu dada mpya au wa zamani? Maana kama na vuta fulani hivi.
Ni wa zamani bwana. Na vipi Shem, ni kampuni zipi ambazo unapendaga labda kwenda kuomba kazi au unatamani upate kazi siku moja?
Sijui watu wananichukuliaje. Yaani yule mkaka kanitazama kwa macho yote ya kunitamani na kunitaka.
We mbele ya Boss Duma?
Ndio mbele yake. Yaani mpaka nilihisi aibu. Alafu ana macho fulani hivi anakutazama mpaka anajisahau.
Mimi ningekuwa ndio Boss Duma ningeua. Boss Duma aliona.
Shem, kampuni hazieleweki. Hazieleweki kabisa. Mimi mwenyewe sizielewi. Okay. Anyway. Niko majalala Shem. Nisaidie kiasi chochote hichi unibusti. Takurudishia.
Sawa. Ila hapa sina cash. Nitakutumia kwenye simu.
Ya umetisha.
Au sio?
Asante. Lakini sio mchezo Barisha.
Shemeji, acha tamaa, sio nzuri.
Sijui kama ameona. Hebu fikiria mtu anakutazama kuanzia kichwani, anashuka kifuani.
Mambo. Hey, sorry. Naomba kuongea naye kidogo hapa. Nimeona nikiondoka bila kukuaga nitakuwa sijautendea haki moyo wangu.
Sawa, nashukuru.
Andika namba yako basi hapo.
Nisikudanganye, sina simu. Huwa natumia simu ya hapa nyumbani.
Mrembo kama wewe, ha? Unakosaje simu? Mbona macho yako yenyewe yanaonyesha una uongo?
Sina faida yoyote ya kudanganya. Huo ndo ukweli.
Okay. Sasa kuhusu la simu niachie mimi hilo. Nataka uwe na simu yako peke yako, mtoto mzuri, kwa sababu kuna muda nakuwa nakumisi hivi. Ninakuona hata kwa video call. Rembo.
Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena?
Duma mwanangu, mkataba wenu wa ndoa wewe na Elena unakaribia kuisha. Sasa sijui unafikiriaje.
Ya mama, wala usijali juu ya hilo. Nimejipanga vizuri sana, kwa hiyo ondoa shaka.
Sawa. Sasa uko huru, unaweza kuchagua mwanamke yoyote unayemtaka, lakini mwanangu, kuwa makini, usije ukadondoka kwa mwanamke ambaye hajatulia. He, utateseka.
Mama, kuhusu kuchagua, ondoa shaka kabisa, na nimejipanga kwenye hilo, na nakuhakikishia nitachagua mwanamke ambaye anastahili kuwa mkweo na anastahili kuwa mke wa Duma, kuanzia nidhamu, maadili na vitu vingine vyote muhimu, lakini pia wife material.
Nitafurahi sana mwanangu nikikuona ukiwa na furaha, na mengi tunayapitia, lakini kitu cha muhimu katika maisha ni furaha. Sawa?
Ni kweli mama, na mimi nakuahidi sintokuangusha kwenye hilo, na kuhakikishia na kuahidi kuwa nitapata mwanamke mwema na mcha Mungu, mstaarabu na wife material. So ondoa shaka kwenye hilo.
Huyo hafi, huyo ndo Sterling. Sterling akifa na movie inaishi hapo hapo. Huyo hafi.
Barabara tulizopita pamoja.
Simu yako inaita. Joana, Zuri ni nani anakupigia?
Hmm? Si nani nani? Unasema nani?
Hivi unanichukulia mimi ni mjinga sana Joana, si ndio hivyo? Hmm? Kwa hiyo mimi natumia nguvu zangu, nahangaika, naenda kutafuta pesa ninapopajua mimi ili nikuletee wewe, alafu wewe unatumia nguvu zako kutumia kwa wanawake wengine, si ndio hivyo? Unaona mimi ni mjinga Jonas? Hmm?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?